Leo tuna furaha kubwa kuikaribisha Nala kwenye familia yetu ya Selcom. Tumeiwezesha kampuni ya Nala kuwawezesha wateja wao kuweza kutuma hela kutoka kwenye akaunti zao za benki za nchi za nje kuja Tanzania na kuziwasilisha kwenye akaunti za mitandao.
Tungependa kushukuru BOT kupata kibali chetu kupitia Selcom kufanya kazi nao na kutuma hela kutoka Marekani na Uingereza hapa Tanzania. Kupitia Selcom, uwezo wa Watanzania wote duniani kutoka Marekani na Uingereza kutuma hela moja kwa moja kwenye akaunti zote za simu hapa Tanzania. Kwa hiyo mtandao zote tunaweza kupitia Selcom, na ni kampuni wa kwanza hapa kufanya hiyo ya kutuma hela kutoka Marekani na Uingereza kwenye akaunti zote za simu kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Easy Pesa kupitia Zantel, Halo Pesa na pia T Pesa kwa TTCL. Hii ni mwanzo mkubwa kwa sisi kama kampuni, kwa sababu mimi kama Mtanzania ni kitu muhimu sana kuwezesha Watanzania kwanza kufanya investments huku nyumbani, na pia sisi tuna bei na gharama nafuu kuliko kampuni zote kutuma hela nyumbani kutoka Uingereza na Marekani kwenda hapa Tanzania. Na sisi tunafanya kazi kwenye nchi 7, lakini baada ya mwisho wa mwaka tutakuwa kwenye nchi 12. Pia kuna changamoto, tungependa kuangalia kama kuna special permits kampuni za teknolojia wanaweza kupata kama waivers fulani. Mfano Uingereza, ilichukua mimi wiki 2 kupata kibali changu Uingereza, kwa sababu wanakutana na mtu wanaangalia uwezo wake, wanaangalia timu yake, wakasema okay, huyu mtu anaweza hizi vitu, tupe kibali bila hata kulipia kwa leseni. Kuna zile whatever rooms za testing environment. So ningependa Tanzania tuwe na hizo pia, sio kwa BOT tu, kwenye regulator zote, ili watu au vijana ambao wanataka kutest hizi vitu. Juzi nilikuwa Rwanda, yani nilienda kutana na benki kuu ya Rwanda, wakaniambia Benja, mwisho ni miezi 3 tunakupa kibali cha international money transfer, kama ni zaidi ya pale tumekukosea. And so ningependa kuona Tanzania iboreke kwenye sekta ya teknolojia, sio tu wa mwisho, sio wa mwisho, lakini kuna Burundi nyuma yetu, lakini ni aibu sisi tusiongoze kwenye sekta ya teknolojia hapa East Africa.